Hatimaye mafunzo ya ustadi wa kuboresha tija na ufanisi wa madereva yaliyokuwa yakitolewa kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 31 Oktoba mwaka 2024 yafikia tamati katika ukumbi wa Chuo cha Usafirishaji NIT jijini Dar es Salaam. Mafunzo haya yaliandaliwa maalum kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Kitengo cha Ukuzaji Tija PPU. Wadau walioshiriki mafunzo haya walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Nuhu Idi Mgodoka, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA Nyanda za Juu Kusini, na katika semina hii nilikuwa kama mwenyekiti wa semina. Wale wenye elimu inayohusiana na udereva kwa kweli wamepata faida zaidi, na wale ambao labda walikuwa hawana elimu ya udereva basi wamepata faida ya kuelimika, lakini pia wengine wameongezewa ziada ya elimu. Kwa kweli elimu ya usalama barabarani ambayo imetolewa na Afande Sokoni, mwanasheria wa usalama barabarani Tanzania, ilikuwa ni nzuri sana. Kwa kweli ilikuwa ni nzuri na kulikuwa kuna maswali ya msingi ambayo kwa kweli yamejibika vizuri kielimu na yameleta tija zaidi katika semina yetu hii ya leo. Na kwa maana hii niwapongeze Wizara ya Kazi, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuweza kuandaa semina hii, kwa sababu kile ambacho wamekikusudia au wamekilenga kimefikiwa katika semina yetu hii ya leo.
Kwa jina naitwa Shukuru Mlawa, ni mwenyekiti wa chama cha TAROTU. Kwa stani hii semina ina faida kubwa sana kwa wanachama wetu sisi, hasa madereva wa malori, wa mabasi, ina faida kubwa sana. Na semina hii tuliomba kwa muda mrefu sana. Wenye vitu wa chama na makatibu wetu tulitaka zaidi ya miaka 4. Lakini sasa hivi serikali naona inaanza kutuelewa, wanaanza kutoa semina hizi. Na semina hii tumewaomba isiwe ya mwanzo na mwisho, ziwe endelevu. Ikiwezekana kila miezi mitatu watoe semina. Na sisi vile vile viongozi tubadilishe makundi, sio wanakuja hawa hawa. Hawa wanaondoka, wanakuja wengine. Kila anayoitwa dereva apate semina hii. Pengine itaita mwamko, mwanga, vision kidogo, ili ikipata madereva itakuwa imeondoka. Mimi sina lingine, nimefurahishwa tu na semina. Serikali imeweza kututambua na hii semina italeta mwamko kwa watu, na sisi tuliopata semina ndio maana tunaomba tulipate vyeti ili tena sisi tuwe mabalozi katika vituo vyetu vya kazi. Kila mtu aliyopata semina hii akienda mbele kule, kila na wenziwe anatoa elimu hii. Basi.
Kwa majina naitwa Mboka Mwakitwile, ni katibu kutoka Kototi, katibu elimu. Kwanza nimenufaika na semina iliyopita, niweze kuipongeza serikali kwa kuitisha semina hii kwetu na pamoja kwa madereva. Ni faida moja kubwa sana ambayo nimeweza kuipata na naenda kuieneza kwa madereva wengine juu ya semina hiyo. Tumejifunza mambo mengi makuu juu ya umahiri wa dereva anapokuwa barabarani, nguzo zile kuu tano za udereva ambazo dereva anatakiwa azifanye. Pia na jeshi la polisi limekuja kuhitimisha yale mabadiliko na maboresho yanayoendelea katika nchi yetu. Kwa haya ni manufaa ambayo tumeweza kuyapata, niweze kuipongeza serikali.
Kwa majina yangu naitwa Loveness Meshak. Kama TATOA tungependa kushukuru Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa kuandaa mafunzo ya ustadi wa kuboresha tija, ufanisi wa madereva. Tumejifunza mengi ambayo tutayafikisha kwa wanachama wetu, kwa sababu pia tuna programu ya kuwatembelea wanachama wetu ambao tunakutana na wanachama pia na madereva yao. Tutaweza kuwafikishia yote tuliyoyajifunza hapa. Tunashukuru sana.
Jina langu naitwa Haruni Masuka Mwinula, ni dereva naendesha basi na naendesha magari makubwa, ila kwa sasa niko kwenye sekta ya uendeshaji magari makubwa ya mizigo. Nimehudhuria semina hii kwa muda wa siku tatu zote, na katika siku tatu zote hizo Nimeweza kupata faida mbalimbali ambazo kwa upande mmoja au mwingine zitaleta tija kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi na kwa upande wa madereva wenzangu ambao nitapata nafasi ya kuwapa elimu hii. Jambo la pili, nimeweza kupata elimu kubwa sana kuhusiana na swala la mahusiano. Mahusiano kati ya mimi na wateja ambao nawapelekea mzigo, lakini mahusiano kati ya mimi na mwajiri wangu. Lakini pia ni mahusiano kati ya mimi na maafisa usalama barabarani na kati ya dereva mwenzangu na dereva mwingine na watumiaji barabara wengine. Hivyo nimejifunza kuwa na lugha rafiki, sio lugha ambayo inakuwa ina utata. Na ninapoona mwenzangu anakuwa labda ana tempa ya juu, ana hali ya kuonekana labda kuna jambo linamsumbua, ni kiasi kidogo tu cha kujishusha mimi kwa dakika hizo chache na jambo linaenda sawia. Lakini jambo lingine ambalo nimeweza kupata faida ni kuhusiana na swala ambalo tumekuwa tukilalamika, leseni yangu mimi unakuti inadaiwa deni, faini iliandikwa mathalani tufanye iliandikiwa Tanga, ili hali mimi sijaenda Tanga na muda mrefu nimekuwa nikienda ruti za Kongo Dar es Salaam, Kongo Dar es Salaam. Kumbe utaratibu ule sasa hivi baada ya wao kugundua kuwa ni shida na mambo kama hayo, watu wanakariri leseni za watu, wameweka utaratibu rasmi sasa ambao kama sheria inavyoelezea, mimi lazima nitembee na leseni yangu original popote pale, na ninapotakiwa kuonyesha leseni nionyeshe leseni yangu original, ili kama ni faini iandikiwe leseni yangu, si kwamba nitaje tu au nionyeshe photocopy au nitaje namba. Naweza ukataja namba ya mwingine nimekariri, utaratibu hauko hivyo kisheria. Kwa hiyo kwa hayo machache naweza nikawa ndo faida nilizozipata. Asante, naomba kuwakilisha.
Kwa majina naitwa Godfrey Obelinda Tai, ni mwanachama wa CHAWAMATA. Nashukuru sana kwa fursa hii tuliyopata kuhudhuria mafunzo kutoka kwa serikali, haswa kitengo cha waziri mkuu. Kweli tumejifunza mengi, tumepitia mengi, tumeelewa vingi ambavyo tulikuwa tuvijui. Ni motisha kubwa sana hasa kwa tasnia yetu hii ya sasa. Hasa kwa sisi vijana tunaokuwa katika uchumi wa kati. Tumejifunza mengi sana, kwenda na wakati, kujali wateja, sheria za alama barabarani. Yaani kitengo hichi kimefanya jambo jema sana kuhudhuria mafunzo haya. Ni kweli tumeona pia umuhimu wa vyama, kama chama changu ndio kimenileta hapa, nimepata kuhudhuria, nimejifunza, nimeelewa mengi. Jamani, kuna umuhimu sana wa kujiunga katika vyama. Sema la ukweli, hapa elimu tuliyopata ni kubwa sana, kubwa sana na ya kutosheleza. Heshima nyingi ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mama Samia na Waziri Mkuu wote. Asanteni sana.